Mimi naona rais achukue experience nini ya kufuta hao watu kazi, maana yake wizara ya afya imesinzia kazini. Unapata juzi, mheshimiwa, waje nirudi nyuma kidogo. Unapata juzi, nianze waziri wa elimu. Nimeona shule katika kaunti ya Narok ambaye hata walimu hawana ofisi. Watoto wanasoma, wanapita kwa madirisha wanaenda kusoma shule. Ile shule ni kama nyumba ya kikoloni. Yaani hata siwezi sema ile shule inafanana na nini. Sasa ukiona kitu kama kile kimetokea katika idara fulani, ni utepetevu katika hiyo idara. Waziri wa afya amechaguliwa kutetea wananchi na kuangalia ile department yake kama inafanya kazi. Sasa yeye analala pale, anamaliza miaka 5 anaenda kwa kura. Tena anapitishwa, labda anaharibu pesa zake, anapitishwa, anakaa pale miaka 10 ndio anaenda hivyo hivyo bila kujua nchi inaendelea vipi. Ukiuliza waziri wa afya tuko na hospitali mangapi Mombasa, hawezi kukuambia. Maana yake ni kitu ajui, atembee aangalie hii hospitali iko vipi, hii ina shida gani, au ajui. Anakaa tu kule Nairobi na magari makubwa makubwa na kujaza matumbo yake, ajui wagonjwa wanaendelea vipi. Wakenya wanaumia. Mkenya mwingine akiumia mimi nasikia vibaya sana bwana.
Hapo mzee hapo kwa afya penye muguzia ni vizuri sana. Na maana hawa madaktari wanapenda kugoma. Kama sasa hawa wakigoma wanagomea governor. Governor aongeze kwa sababu county government linahusika na hospitali ya Makadara. Kweli urongo?
Ni kweli.
Ni kweli. Inamaanisha county governor mwenyewe ndiye atakana aende kwa hospitali ya Makadara, kwa sababu unajua hawa magavana hawa, huyu governor wetu ama mbunge ama MCA hawezi kwenda kutibiwa Makadara hospitali. Kweli urongo?
Ni kweli.
Wao wakikuwa wagonjwa wanapelekwa nchi za nje, hospitali za nje. Kama sio India ni hospitali ya national government ya national ya wapi? Ya Nairobi.
Ni kweli.
Kwa hivyo wajui utefutefu ambayo iko pale na wale madaktari. Wao madaktari wanangoja tu pesa iongezwe, gavana aongeze pesa. Wewe umeona uchungu pale ndani. Utaambiaje huyu gavana wetu afanye nini ili hizi madawa hizi ya kununuliwa nje ifanywaje? Mtu akiwa mgonjwa anunue dawa wapi na anunue pesa ngapi?
Ukweli ni kwamba umeongea kitu ya maana. Mimi naambia gavana, ukweli kabisa, wagonjwa huteseka pale. Mtu anakufa, anapita kwa mwenye anakufa. Lakini ile nikichunguza si kifo chake. Ni kwa sababu ya utepetevu katika mahospitali yetu, katika makaunti zetu. Sasa ningeomba gavana katika ile wizara yake ambaye nafikiri kuna gavana wa, kuna wizara ya afya katika serikali kuu na serikali ya kaunti. Sasa ningeomba gavana angalie katika ile wizara ya afya, wale mawaziri wanasimamia afya, awapige msasa. Kuna watu wanalala ofisini wanajifanya wanafanya kazi, wamechaguliwa lakini hawafanyi kazi. Watu wagonjwa wanaumia hospitalini. Gavana, mheshimiwa gavana, hebu usifanye siku moja, usivae suti, usivae nguo ya bei. Vaa nguo ya kawaida tu, tembelea hospitali uone vile wagonjwa wanateseka kule hospitali. Hiyo ndio ningeomba gavana afanye.
Mheshimiwa ameongea jambo la muhimu sana, tena ni jambo ambalo imegusa kila mtu. Upande wa afya, waziri wa afya uko wapi? Waziri wa afya uko wapi? Sababu tunasema hivi kama sisi, mimi leo nitakuwa mgonjwa, hospitali yangu ni Makadara. Nyinyi mkiwa wagonjwa, nyinyi wakubwa wakubwa mkiwa ugonjwa, hakuna mkubwa yote ama MC yote ama gavana yote ama MP yote asailazwa Makadara. Mtu anaenda Makadara anakosa dawa katika ndani ya Makadara, ati dawa unatumwa chemistry. Tuko Kenya gani? Alafu wakati wa kura unakuja hapo ukisema ati oh, nipigie kura, nitatengeneza Makadara, nitaongeza dawa, nitaweka kuwe safi. Ona vile wananchi wanalalamika, eh? Wananchi wanalalamika. Hatutaki dawa inunuliwe kwa chemistry. Tunataka dawa ikuwe kwa hospitali ya Makadara na ikuwe bei rahisi. Unakuta dawa unatumwa kule kwa chemistry bei ghali, na hiyo chemistry pia ni wao ni yao yao pale. Kwa hivyo tefutefu hiyo hatutaki, na kama huwezi fuatilia manane hiyo maneno, haki ya Mungu 2027 kiboko cha punda.
Ningeomba kidogo kitu kimoja. Katika hii sekta ya afya tuko na hospitali ya umma ambayo ni ya serikali na tuko na hospitali ya private. Nauliza madaktari na wizara wa afya, nauliza waziri wa afya mwenye anasimamia afya, fanya uthabiti, uangalie katika ile hospitali ya private na ile hospitali ya serikali. Ukienda kwa hospitali ya private hautumu dawa kwa chemist. Ukienda kwa hospitali ya serikali unaandikiwa madawa kwa chemist. Alafu fanya uthabiti, ile chemist unaenda kununua ile dawa ni ya nani kama si ya daktari huyu anayetibu kazi hapo, huyu anayefanya kazi kwa hiyo hospitali ya serikali. Yangu ni hayo, nimemaliza.
Umesikia vile huyu mheshimiwa ametoa maoni mzuri sana.
Na hii kitu ni ukweli. Mimi kuna wakati nilienda hospitali nyingine hapa inaitwa ile hospitali iko pale juu. Hii Manyatta. Mimi nilipeleka bibi yangu Manyatta saa 12. Nakwambia nilitoka Manyatta nilitoka saa 8 na mgonjwa anaumia hapa Manyatta hapa. Unakuta madaktari wanapiga story, wanabweka bweka pale, usakata risiti kila kitu. Sasa bado tu unakuta mtu anakuja nyuma yako anatibiwa anaenda. Anakuja nyuma yako anatibiwa anaenda. Alafu dawa unaandikiziwa, uende uchukue hapo hapo kwa Manyatta kuna chemist hapo hapo ndani. Hapo hapo kuna chemist hapo hapo ndani. Eh? Sisi tunataka delivery ya free. Kama ni dawa, wewe ni mgonjwa ushalipa kitu kwa reception kule, kila kitu ushalipa pale kwa reception, ni uende pale upatiwe dawa na uende nyumbani. Hiyo ndio maana inaitwa hospitali ya serikali, serikali ya serikali ama serikali ya county government. Umesikia? Lakini mimi nalaumu tu county government ama wakubwa kubwa huwa waendai kwa hospitali hizi ziko kama Manyatta hapa. Wakuja hapa Manyatta, wewe mwenyewe ajifanye mgonjwa na avae nini? Avae kitu ambaye hawezi julikana. Kuna mtu kama Magufuli rais. Magufuli siku moja alivaa kitu ambayo hawezi julikana, akaenda na gari mzee, akapanga laini, akapanga laini. Huyu ni rais akapanga laini. Kufika pale kwa reception akafungua nini? Hiyo kofia yake. Nakwambia madaktari walitoroka kutoroka mbio nyingi sana. Walitoroka. Huyu ni Rais Magufuli ambaye anajali mtu wa chini, na alivuta hao madaktari wote kazi na wakaajiri wapya. Nakwambia serikali ilinyooka. Kwa hivyo nyinyi waziri, wewe waziri ama governor, siku moja jaribu uende kwa hizi hospitali hizi usikie kilio ya wananchi. Watu wanateseka hapa. Unakuta daktari anapiga story. Yeye anapiga story tu, ajui mtu ni mgonjwa wala nini. Dawa unanunua kwa chemist. Hii mambo ya kununua dawa kwa chemist hatuitaki. Na kama itaendelea hivyo, haki ya Mungu, Mishi Mboko, hebu tembea kwa hizi hospitali, wewe ni mbunge wetu. Tembea kwa hospitali Manyatta uende uone. Hatutaki kununua dawa kwa chemist. Tunataka tupatiwe tukisalipa pesa kwa reception kule kwa nini? Nipatiwe dawa bure. Sawa? Jambo mwanangu.
Salama salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Salim Bechinyavu, ukipenda almaarufu uniite Salim Manga. Mimi ni mkazi wa Kinango kule Nyalani, mbunge wetu kule ni Gonzirai, lakini nakaa Kikoneni kwa mbunge Mheshimiwa Mangale Munga Chiforomodo. Sasa mimi nilikuwa nataka kumpa hongera mbunge wangu ambaye nakaa kule Kikoneni, Bwana Mangale Munga Chiforomodo, popote alipo, naomba anisikie. Bwana Mangale Chiforomodo, tunakushukuru sana ulivyotuambia kuwa unataka kura unatengezea, ikawa si ahadi ya hewa. Tunashukuru Bwana Munga Mangale Chiforomodo. Nataka hivyo hivyo unavyofanya, Mwenyezi Mungu pia akuzidishie zaidi ufanye. Na MC wetu kule Bwana Omari Mwaduga, Bwana Omari Mwaduga, tunakushukuru sana kwa kazi unayofanya, japo vita vingi sana vinakupata, lakini kwa Mungu omba sana, na pia atakuzidishia rehema zake. Wabunge wetu Munga Chiforomodo, tunakushukuru, umetuletea barabara Kikoneni, tunakushukuru sana, kazi unayofanya taratibu bila shida. Gavana wetu Mama Fatuma Achani, tunakushukuru sana pia. Ulikuja pale Mwauga ukaja ukatoa wakati wa hafla pale Mwauga, tunakushukuru sana venye ulifanya, pia tunashukuru. Tunashukuru sana waheshimiwa wetu, na pia tunataka muendelee na moyo huo huo. Sisi kama vijana tunataka tuwe mbele, kwa sababu vijana huwa wanadharauliwa sana na viongozi wetu. Mi huwa nawaomba sana, mtu akiwa kiongozi asione amepata, bali amshughulikie yule ambaye amempatia. Sisi kama vijana tunawaombeni sana, wale walio juu na wale walio chini, tunawaomba sana Mtuangalie sisi tulio chini. Sisi tulio chini kwa kweli tunaumia, na nyinyi ndio watetezi wetu. Tunawaomba wote wale walio juu na wale walio chini, wote tushirikiane, sote tuwe kitu kimoja. Asanteni sana.